Katika chumba cha juu, na huko akautwaa mkate, akaumega na akautaja kuwa ni mwili wake. Lakini pia akatoa divai, nayo pia akaitaja kuwa ni damu yake. Na tangu pale akawaagiza mitume na wanafunzi wake wafanye hivyo kwa ukumbusho wake. Kwa kufanya hivyo na kwa kuwaagiza hivyo, ni Kristo mwenyewe anaanzisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ambayo sisi kanisa katika taratibu zetu kila panapoadhimisho la misa takatifu, basi tunafanya mageuzo ya mkate kufanywa kuwa mwili wa Kristo, lakini divai pia kufanywa kuwa damu ya Kristo. Katika tendo lile ambalo Kristo analifanya pale horofani, kwanza anaibadili kafara ya mwana kondoo ambayo wana wa Israeli walikuwa wakiitoa kila panapo Pasaka ya Kiyahudi, na sasa yeye anajitoa kuwa kafara kwa dhambi zetu. Kwa hiyo Kristo anabadili Pasaka ya kawaida ya Kiyahudi na anabadili kafara ya kawaida ya Kiyahudi pale ambapo anautaja mwili wake kuwa ndiyo sadaka kutoka kwa mkate, lakini pia anapoitaja divai kuwa damu. Kristo anaanzisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na sisi kanisa tumeendelea kuiadhimisha hata hivi leo. Lakini jambo la pili ambalo Kristo analifanya ni lile ambalo tunaambiwa wakiwa pale mezani, anashuka toka katika meza, anajifunga kitambaa kiunoni mwake, na kisha anatoa bakuli na kuanza kuwaosha miguu mitume wake 12. Anapomfikia Petro, tunaambiwa ya kwamba Petro akasema, Bwana, waniosha wewe, waniosha miguu mimi? Na Yesu akasema, na ulifanya sasa wewe ulijui. Lakini Petro akasema, hautaniosha miguu kamwe. Ndipo Yesu anamwambia, sipokuosha miguu basi hauna shirika nami. Na ndipo Petro anasema, sio miguu yangu tu, lakini na mwili wote pia. Na Yesu anamuosha Petro miguu kama anavyoosha mitume wengine. Na kisha baada ya hayo anawaambia, ninyi mnaniita mimi ni mwalimu na mnaniita mimi ni Bwana, ni sahihi kabisa. Lakini basi kama mimi ambavyo nimewatendea ninyi, na ninyi pia mkatendeane vivyo hivyo. Na anawaambia, nimewapeni kielelezo, nanyi mnapaswa kukifuata pia. Tunafahamu kabisa katika desturi ya Kiyahudi kazi ya kuosha miguu ilifanywa na mtumwa. Sasa yeye aliye Bwana, aliye mwalimu, anajishusha na kunyenyekeza, akijifanya mtumwa kati ya wale aliyotumwa kwao. Anafanya kazi ile ambayo kwa kawaida ya Kiyahudi ilifanywa na mtumwa katika nyumba ama katika jamii. Ndiyo maana mara nyingi tumesema hata Petro anapokataa kuoshwa miguu na Kristo, alikataa kwa sababu katika desturi yao kama Myahudi alijua kabisa aliye Bwana na aliye mwalimu hapaswi kumuosha miguu mtu mwingine, isipokuwa yeye ndiye anapaswa aoshwe miguu yake. Na jambo la tatu ama siri ya tatu ambayo tunaikumbuka katika adhimisho la misa ya Alhamisi ya Amri ni kuanzishwa kwa amri mpya ya upendo. Pale Yesu anapowaambia mitume wake na wanafunzi wake, amri mpya nawapa, mpendane, mpendane. Na mababa wa kanisa wanatuambia kwamba karamu hii ya mwisho ambayo Yesu anaifanya na mitume wake, Yesu anaitumia kuyafumbua mafumbo makubwa kabisa katika mafundisho yake na katika imani ya Kikristo.
Amekaa nao kwa takriban miaka 3 akiwafundisha kwa maneno yake na matendo yake, lakini anapomaliza sasa wakati wake wa kukaa nao katika jinsi ya mwilini, ndipo anapoyafunua haya matatu yaliyo makubwa kabisa. Na sisi kanisa tumeendelea kuyatunza. Sasa ni nini ambacho tunapaswa kukichukua katika kuanzishwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu pale Kristo anapoutaja mkate kuwa mwili wake na divai kuwa damu yake? Ni kujua ya kwamba Kristo alijitoa kafara kwa ajili yetu sisi. Kwa kawaida, kama nilivyosema, kafara zilitolewa za wanyama, lakini katika Agano Jipya Kristo anajitoa yeye mwenyewe kuwa kafara. Na ukikumbuka mwanzo wa Pasaka ni katika nchi ya Misri, pale Mungu anapowaambia wana wa Israeli, mtachinja mnyama, mtapaka damu ya huyo mnyama katika miimo ya milango na madirisha, nitakapopita kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa Kimisri, basi sitaleta maangamizo katika nyumba za Israeli na nyumba za kila mmoja ambaye damu ya mwana-kondoo itaonekana katika miimo ya milango yake na madirisha yake. Na wana wa Israeli waliendelea kutekeleza amri hiyo katika vizazi vyao vyote, wakikumbuka ukombozi wao. Sasa Kristo anapokufa na Kristo anapotoa mwili wake na kumwaga damu yake, itufundishe sisi ya kwamba alijitoa kafara kwa ajili yetu sisi. Tuiheshimu kujitoa kwake, lakini zaidi ya hivyo, tunapoijia sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kila wakati panapo misa, tuje kwa heshima, kwa kuwa ni yeye mwenyewe Yesu alianzisha sakramenti hiyo. Na kila ambaye anakula na kunywa anavyostahili anapata mazao ya kula na kunywa kwake. Lakini kila anayekula na kunywa isivyostahili naye pia anapata mazao ya kula kwake na kunywa kwake isivyostahili. Kumbe ni vizuri tujioji kila wakati tunaposogelea meza ya Bwana kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ili pale palipo na dhambi basi tafuta kwanza masamaha kabla ya kujongea. Lakini pia sisi tulio makasisi siku hii ya leo inatukumbusha juu ya unyenyekevu wake Yesu na moyo wa huduma uliokuwamo ndani yake. Tena jambo la ajabu kabisa, kati ya wale 12 aliowaosha miguu, katikati yao alikuwapo pia Yuda Iskariote. Kati ya wale ambao alimega mkate na kuwapa divai alikuwamo pia Yuda. Maana baada ya karamu hii ndipo Yuda sasa anaondoka na kwenda kwa wakuu wa makuhani tayari kwa ajili ya kulifanya lile alilokusudia kulifanya kule bustanini Gethsemane. Kumbe inatufundisha sisi pia tulio makasisi, lakini zaidi na sisi sote tulio Wakristo, ya kwamba wito wetu sisi tulio mapadre ni kuwa wanyenyekevu, lakini zaidi ya kuwa wanyenyekevu, kuwa watu wenye moyo wa huduma. Lakini na wao walio Wakristo pia ni kufundishwa ya kwamba katika imani ya Kikristo inatuhitaji sisi sote kuwa wanyenyekevu, lakini kuwa na moyo wa kuhudumiana. Maana ndivyo anavyosema, na niita mimi ni Bwana na mwalimu ni vema, lakini mimi niliye Bwana na mwalimu nimeshuka na kuwaosha ninyi miguu, basi na ninyi pia mkatendeane vivyo hivyo. Neno hilo linawahusu walio makasisi, lakini kwa upana wake linamhusu kila anayemwamini Kristo, kwamba sisi pia tulio Wakristo katika imani yetu tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Aliye Bwana alijishusha, nasi pia tunapaswa kujishusha vivyo hivyo. Aliye Bwana aliwahudumia wengine, nasi pia tunapaswa kuwahudumia wengine vivyo hivyo. Lakini hatimaye anatoa ile amri mpya ya upendo, na hiyo ndiyo inayozalisha jina hili la Alhamisi ya Amri. Jina la Alhamisi ya Amri ni zao la ile amri ya upendo pia, kwamba katika siku hii ndipo Kristo anafanya upendo kuwa amri, si jambo la hiari. Kwingine kote amefundisha sana na kuongea juu ya upendo, lakini katika Alhamisi ya Amri anaitaja kama kuwa amri. Kwa hiyo ni mimi kuwasihi ninyi ndugu zangu katika Kristo, tunapofanya adhimisho la misa hii ya leo, pamoja na mambo mengine yote na siri nyingine zote ambazo tunaziona katika misa hii ya leo, tujifunze kupendana, maana ndivyo Kristo anavyotuamuru. Na katika kupendana Ni kuwapenda hata wale wanaotuudhi. Kuwapenda hata wale wanaotuudhi. Katika kuwaosha miguu, Yuda alikuwa miongoni mwao. Katika kuumega mkate, Yuda alikuwa miongoni mwao. Katika kuitaja kama damu yake, Yuda alikuwa miongoni mwao. Lakini katika yote haya, Yesu aliendelea kudhihirisha upendo ambao alikuwa akiwaambia mitume na wanafunzi wake ya kwamba amri mpya nawapa, mpendane. Kuna sisi pia misa hii tusaidie kujitazama namna ambavyo tunapendana na watu wengine katika familia zetu na twende hata katikati ya jamii. Mungu mwenyewe anasema pia mahali pengine, ukisema unampenda Mungu na umchukia jirani yako ni mwongo wewe. Huwezi kumpenda Mungu usiyemuona na kumchukia jirani yako. Basi tafakari hii tusaidie sisi tunapoadhimisha misa hii ya leo kuweza kujua ya kwamba inatupasa kupendana, si kama jambo la hiari, lakini kama jambo lililo amri kwetu sisi tulio wa Kristo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.